Kwa mujibu wa mmoja wa kiongozi wa Freemasonry aliyefanyiwa interview na mtangazaji kutoka BBC Uingereza, alidai kwamba usiri wa Freemasonry ni kwa ajili ya kuleta shauku ya watu wengine kujua nini kinaendelea, lakini si kwa sababu kuna mambo mabaya yanatendeka ndani yake. Hivyo leo nitakueleza ni jinsi gani Freemasonry wanakula kiapo kama ilivyo kwenye vitu vingine na kwenye utaratibu wa taasisi nyingine ambazo kiapo ni muhimu sana pale ambapo mwanachama mpya au mtu anapandishwa cheo au kuungwa katika jamii hiyo, lazima kunakuwa na kiapo. Vivyo hivyo hata Freemasonry wana kiapo. Na unaweza ukajiuliza Freemasonry wanafanya kiapo cha aina gani? Na inawezekana ushawahi kusikia kwamba Freemasonry wanafanya viapo vyao kwa namna fulani, na huu ndio ukweli ambao ulioandikwa kwenye kitabu cha Illustration of Freemasonry kilichoandikwa na Captain Morgan mwaka 1869. Na lazima niwe mkweli kwako kwamba Freemasonry kuna vitu wao wenyewe huwa wanaviweka wazi, lakini kuna vitu huwezi kufahamu, na mpaka pale ambapo itatolewa siri na moja kati ya wanachama waliokuwa Freemasonry ambao wamechoshwa na maisha ya Freemasonry. Moja kwa moja, kabla haujaungwa kuwa mwanachama wa Freemasonry, lazima akupeleke mtu ambaye yuko Freemasonry. Huwezi moja kwa moja ukaenda wewe mwenyewe ukitaka kujiunga. Lazima mtu ambaye yuko Freemasonry aweze kukubali kwamba wewe ujiunge na aende akakupendekeze au akakuombee nafasi kwenye moja kati ya lodge za Freemasonry zilizo karibu yenu. Na baada ya kuandika application yako kupitia fomu muhimu ambayo utaletewa, mtu huyo lazima aipeleke moja kwa moja kwa viongozi wa Freemasonry, ambapo watakupigia kura baada ya kukuchunguza kufahamu wewe ni nani na kujua undani wako, ndipo wanaweza wakakukubali au wakakukataa. Na endapo watakukubali, hapo ndipo kutakuwa na taratibu za wewe kula kiapo ili uweze kuingia rasmi Freemasonry. Na zifuatazo ndiyo hatua ambazo Freemasonry wanazifanya katika kiapo chao. Hatua ya kwanza, utachukuliwa na kuingizwa kwenye jengo la Freemasonry ukiwa umefungwa macho, huoni chochote. Utaingizwa moja kwa moja hadi ndani ambako utakuwa unamfuata mtu ambaye alikuingiza au alikupendekeza katika Freemasonry, na moja kwa moja utaingia mpaka sehemu ya ibada au sehemu ambayo wanafanya taratibu za kuweza kukuapisha, bado ukiwa umefungwa macho yako. Hatua namba 2, moja kwa moja utapelekwa mpaka madhabahuni ambako utaenda kupiga magoti mbele ya madhabahu hiyo na kuweka mikono yako juu ya kitabu chochote cha dini ambayo unaiamini, iwe ni Quran tukufu kwa Waislamu, iwe ni Biblia kwa Wakristo, na iwe ni vitabu vyovyote vya dini za tofauti kama vile Wahindu na Wabudha. Kitabu chochote cha dini ambayo unaiamini, na hiki ndicho kinatumika ili kuweza kukuapisha wewe. Na kwa heshima kubwa unatakiwa upige magoti ukiwa bado umefumba macho. Na wanadai kwamba wanatumia vitabu vya dini ili wasiweze kuonyesha dharau kwenye dini yako ambayo uko nayo mwanzo. Na nikukumbushe tu moja kati ya vigezo ambazo Freemasonry wanaviangalia kwa mtu, lazima uwe unaamini katika dini fulani ndipo unaweza kuingia Freemasonry. Hivyo lazima kitabu cha dini unayoiamini kiwepo kwenye kukuapisha. Na ukiwa umepiga magoti, hapo ndipo utasema maneno fulani ambayo watakuelekeza na utawafuatisha. Na kwenye maneno haya unaeleza vitu ambavyo utavifanya endapo utakuwa Freemasonry na vitu ambavyo hutavifanya. Na vitu hivi unaelekezwa kwamba sema nitafanya vitu fulani na sitafanya vitu fulani, na ninaapa kupitia kitabu hiki na kupitia Freemasonry.
Na baada ya kuweza kuzungumza maneno hayo, hatua ya tatu inayofuata ni wewe kuweza kufundishwa vitu mbalimbali kuhusiana na Freemasonry. Hapa utafundishwa ni jinsi gani ya kuvaa kama Freemasonry kutokana na level uliyoingia nayo au kutokana na kiapo ambacho unakula, au endapo umepanda cheo utafundishwa ni jinsi gani ya kuvaa kuendana na cheo chako na jinsi gani ya kuweza kujiweka na jinsi gani ufanye mambo kutokana na cheo chako. Na hatua ya mwisho ni unaelekezwa maelekezo mbalimbali kuhusiana na lodge au tuseme hekalu ambalo umekwenda kupata kiapo. Na baada ya kumaliza hatua ya tatu, hatua ya nne ni unaanza kupewa maelekezo ni jinsi gani ya kuweza kufanya ibada katika hekalu husika ambalo umekwenda kuweza kupewa kiapo. Lakini pia unafundishwa ni jinsi gani ya kuweza kumtambua memba mwenzio au Freemason mwenzio katika masuala mbalimbali. Lakini pia unafundishwa alama mbalimbali ambazo wewe kama Freemasonry utazitumia pale utakapokutana na mwenzio, na alama hizi ndizo za siri. Lakini pia hatua ya nne inahusisha na maelezo ambayo Freemasonry wamekuwa kigoma kuweza kuyatoa, na watu wanadai kwamba hapa ndipo palipo na hatari kubwa. Na baadhi ya watu wamekuwa kidai baada ya hapo watu huweka kiapo kwa kusaini kwenye karatasi kwa kutumia damu, ambayo damu hiyo inatolewa kwenye mwili wako. Na kama tunavyofahamu, kiapo cha kutumia damu ni moja kati ya viapo vizito zaidi kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini pia kama ushawahi kuona kwenye moja ya nembo za Baphomet, ambazo ni moja kati ya nembo maalumu za Freemasonry, kuna mtu ambaye ana sura ya mbuzi na mwili wa binadamu, lakini pia miguu yake ina kwato za mbuzi. Kuna baadhi ya fununu kwamba ukishafanya kiapo wanaletwa mbuzi ambao unawapanda na kuweza kuongea baadhi ya maneno juu yao. Lakini pia watu wengine wanadai kwamba kuna kuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinahusisha kumwabudu shetani, lakini hivi vyote Freemasonry wamekuwa kikwepa kuweza kuvizungumzia. Badala yake wamekuwa wakizungumzia vitu vingine ambavyo wengi tunavijua, na vipo vitabu vingi ambavyo vimeandika kama kitabu kinachoitwa Freemason for Dummies, ambacho hiki ndio kitabu kinaelezea hatua za mwanzo kabisa za mtu kuifahamu nini maana ya Freemasonry na nini Freemasonry wanafanya. Tafadhali usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa ajili ya makala mbalimbali.